Yes, leo nimefika Leatherman, nimekutana na mzee wangu hapa. Mzee, mimi naitwa Anko Mipango. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Robert Kalikawe.
Nashukuru. Kuna maswali kadhaa lakini kabla sijakwambia tusalimiane kidogo. Shikamoo mzee.
Marahaba, marahaba. Jambo.
Sijambo na niko vizuri. Sasa kwanza niende moja kwa moja. Unajua ni kuna wazee, yani yeye na familia yake akifika nyumbani, sawa? Ni kama ufike uwashe taa gizani, mende wanapokuwa wanakimbia. Ushanifahamu? Kwa mende wale ni kama watoto. Yani haconnect kabisa. Au ni kama saizi nini shabiki wa Simba akutane na shabiki wa Yanga anavyotawanyika. Sasa ndo kama mzazi na watoto wake. Unahisi kuna madhara gani mzazi kuwa hivyo kwa mwanao?
Madhara yako mengi, mengi na makubwa. Kwanza mtoto anaathirika kisaikolojia. Hao watoto wanakutana na mambo mengi sana. Dunia sasa hii ya utandawazi na mitandao, kuna mambo mengi sana yamezunguka jamii yetu, hasa watoto. Sasa kama mzazi unakuwa hauko karibu na watoto, watoto wanashindwa kupata msaada wa kupeleka taarifa zao. Kama nilivyokuambia awali kwamba dunia sasa imezungukwa na mitandao, lakini pia na malezi au na tabia ambazo za ajabu ajabu zimeibuka sasa hizi, zinafanya watoto waishi katika wakati mgumu sana. Kuna watoto wanasoma shule, kuna watoto wanakutana na watoto wenzao, kuna watoto wanakutana na ndugu zetu, jamaa na marafiki, wanaweza wakafanywa kitu chochote kibaya. Mtoto anaweza akabakwa, mtoto anaweza akashichezewa akashikwa maungo yake wa kike. Kwa hiyo watoto hawa msaada wao mkubwa sana upo kwa wazazi. Na mzazi anaposema ni baba na mama. Sasa wewe kama mzazi unakuwa mkali, watoto wanashindwa kupeleka taarifa kwa baba. Watakupeleka kwa mama, lakini wakati mwingine mama kama yupo atapeleka kwa nani? Hao watoto wanaanza kuzurura nje kuweza kupata msongo wa mawazo. Wakati mwingine watoto wanaathirika kisaikolojia. Kwa hiyo baadaye tunakuwa na taifa ambalo watoto wamelelewa katika nyakati ngumu. Kwa hiyo kwa vyovyote tu hao watoto wanapokuwa basi nao wanakuwa walezi wabaya.
Bwana, nashukuru sana mzee wangu.
Asante sana, karibu sana.
Asante. Naitwa Anko Mipango.
Amua, uzazi ni mipango.